Hamna hapa timu mbovu hii. Robo finali hakuna.
Lakini mimi mna alama moja, wao wana
Alama moja. Wewe unaangalia kombe la wanaume. Sisi tuko katika kombe la wanaume.
Jibu.
Sisi tuko katika kombe la wanaume. Sisi tuna klabu bingwa ndugu yangu. Hii best loser. Hii best loser. Umeona? Hii best loser. Hii best loser. Hii best loser. Wewe huwezi kufananisha na klabu bingwa. Umeona? Huwezi kufananisha na klabu bingwa. Kule kuna wanaume, bingwa.
Mwanaume
Viwango vya wachezaji wa Simba, viwango vyao.
Unasema viwango vyao vibovu, hakuna hata mchezaji ambaye aliperform leo. Leo mchezo mbovu, yani Simba umecheza mchezo mbovu. Yani hao wanacheza nao ni kama Zalani wanacheza nao Yanga. Kama Zalani unavyokumba tu kuipiga saba, ndio na hawa ni sawa sawa kabisa. Hamna timu humu.
Sawa.
Sawa.
Unakutana na TP Mazembe, mmejipanga?
TP Mazembe anakufa hapa. Kama tunaweza kupata pointi moja ugenini, TP Mazembe hapa anakufa hapa. Umeona? Hapa anakuwa zake mbili, tunakwenda kwa Mwarabu kule, El Hilali kule tunamchapa kule, anakuja hapa tunamsubiria Msanja.
Sasa ulipoanza. Yaani wewe umeoza.
Miongoni mwa kauli ambazo anazitumia sana Ahmed Ally anawaambia nyinyi ni wazee wa kugawa utamu. Jana mmegawa nusu utamu.
Sisi ni Yanga, Simba nguvu moja.
Mimi nasema hivi ni kwamba Ahmed Ally yule ni sio mtu wa mpira.
Ila mmekiri mmegawa nusu utamu.
Ahmed Ally yule mwimba taarabu. Mimi yule yani Ahmed Ally sio mtu wa kumsikiliza. Yule mwimba taarabu tu, tantalila nyingi, mpira wenyewe kwanza hajui. Sasa ule mpira huu, wao wachezaji wa Simba mpira huu.
Lakini matokeo yameondoka nayo.
Matokeo sio kitu. Wewe unapokwenda ndio pagumu, umeona? Sasa mpira kama huu unafikiri utafunga nani unapokwenda ndugu yangu?
Wao wanadhihirisha kwa Mkapa hatoki mtu. Tofauti na nyinyi ambao slogan hii mnashinda kuitumia vikali vilivyo.
Hayo sio ni maneno tu. Mimi nakwambia ni maneno, mpira si bado unaendelea. Ligi si bado inaendelea hii. Hii si ndio mzunguko wa tatu. Timu mbovu hii Simba. Yaani ni mbovu, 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 mbovu. Sijawahi kuona. Mimi nakwambiaje? Leo mimi sija enjoy mpira. Yaani leo nafikiria mpaka hela yangu bora ningeiacha. Kesho ninywe chai na chapati.
Ukija Simba huwa una enjoy mpira.
Sisi. Magoli yenyewe umeona?
Ukija kuwatazama Simba huwa una enjoy mpira.
Magoli yenyewe umeona? Goli yenyewe mara ndum. Mara ndum. Magoli ya ajabu ajabu tu.
Magoli ya
Magoli ya ajabu ajabu.
Imekuwa hayo tu.
Inaonekana ulikuwa una enjoy sana kuitazama Simba, lakini leo umekuja kuiangalia Simba haijakupa kile ambacho ulichokuwa una enjoy kuja kutazama Simba.
Magoli yao.
Lakini wewe timu yako mpaka sasa hivi ina pointi moja. Moja yenyewe umeipata ukiwa ugenini. Unarudi hapa sasa, timu yako huoni kwamba haiwezi kukupa kile ambacho unakihitaji, ndio maana umekuja kuiangalia Simba.
Hii ligi bado na uhakika mimi naingia robo finali.
Tuna pointi 9 mbele Yanga.
Tafuteni jiwe leo elfu 50, mimi naingia robo finali. Tafuteni jiwe mimi na elfu 50. Tafuteni jiwe mimi na elfu 50, mimi naingia robo finali hapa. Hapa hakuna kunizuia. Kwani nani?
Sasa huyu anasogea baraka huyu.
Kwani hapa nimpiga ngapi hapa?
Nani?
Mpaka nikaingia.
Nani?
Mwenyewe sijui unajiaibisha bwana.
Bila sidadi. Nimempiga hapa goli ngapi? Kwa nimekuwa tatu hapa kapiga mtu nne. Umeona? Kwa hiyo uwezo wa kuingia mimi ninao. Yaani mimi sina wasiwasi.
Lakini
Kwamba timu, unajua timu yangu kama gari ya mkaa inapanda linapanda linapanda likishawaka hilo. Moja kwa moja mimi kwa finali naingia.
mna mechi mbili nyumbani, moja away.
Wewe kunifananisha mimi na hawa.
Lakini watani zenu wanazidi kuwakilisha vizuri nchi.
Sore
Yanga wanafeli wapi
Lazima uzalendo.
Yanga hawajafeli kaka. Tatizo lilikuwa kuhusu masuala ya kocha. Unajua timu ya kubadilisha kocha lazima kidogo mfumo utakuwa unayumba. Kilichokuwa kimekosekana pale ni kwamba kocha aliingiza mfumo wake, na wakati wale wachezaji wapo kwenye mashindano, hawapo kwenye pre-season, umeona? Sasa pale lazima mfumo unaingia nini taratibu, lakini wachezaji wanazidi kukamata mfumo, timu itakaa vizuri tu. Mimi na imani kwamba robo finali tunaingia.
Simba umeionaje leo?
Simba mbovu. Yaani katika mpira hata magoli yenyewe unaona mara ndugu.
Wewe usemi Simba mbovu, sema Simba Yanga zote mbovu.
Mpaka mashabiki wanapanga timu. Watu kupata mpira wanapiga kelele, piga mpira!
Sema Simba Yanga
Piga mpira! Nani? Wewe hapo. Mimi niko kwa wanaume.
Yaani mbovu.
Wewe kwa wanaume. Wewe
Wewe unashika nafasi ya mwisho katika mashindano ya mabingwa.
Wewe mwenye timu nzima, timu nzima unashika mkia.
Hatujamaliza. Hatujamaliza.
Wewe mwenye
Na hii pengine
Of course nilitarajia. Mimi niko nje kule na rafiki yangu kwamba Sam Gogozi, nikamwambia Sam tunashinda goli 2-1. Na of course imetiki. Namsubiria Sam anakuja hapo.
Ndio.
Nikamwambia Simba tunashinda goli 2.
Ndio.
Na kweli imetokea.
Na pengine magoli haya yamepatikana wakati ambao Simba wanatafuta alama 6 sasa. Kwa namna hii unadhani nafasi ya kufuzu sasa kusonga mbele iko wapi?
Hakuna kutuzuia. Tushafuzu. Yaani mpaka sasa hivi nakwambia sisi tuna uhakika wa kufuzu na kombe linakuja. Mama subirie tu kulipokea kombe hapa. Wale wenzetu wanagawa utamu huko, lakini sisi tunapiga maumivu, tunashindilia. Yeah.
Sabu Ulizikubali? Maana watu walikuwa na wasiwasi wakasema kocha mbona anamaliza kikosi sasa.
Of course. Yule ndo maana umeitwa Msaizi, umesikia? Yule Msauzi, yule anaitwa Fedu, yani yule ni bora Fedu. Amejaribu kufanya sabu ambazo zimeleta impact. Kumtoa Chemaloni kumwingilia Chalobah kwa sababu tuliona Chemaloni tayari alikuwa ameshatoka mchezoni, alikuwa ameshatoka kwenye tempa.
Ndio. Ndio.
Yani tunamwona kabisa anaharibu. Lakini kocha amefanya sabu, imeleta matumaini. Na ndo kama hivyo unaona sikia, hebu nasikia kelele.
Hebu liamshe kidogo mwanangu.
Hebu adaye Simba kimataifa, Simba hiyo. Simba kimataifa, Simba hiyo. Sisi ni wa kimataifa, tushamaliza, tumekula. Tumekula. Ya, tukutane tena.
Poa, shukrani mwana.
Asante sana kiongozi.
Hiki ni kitu ambacho mchezaji yoyote anatamani awe nacho, yani kuweka mpira wavuni. Hata goalkeeper huwa anatamani afanye hivyo, lakini shida huwa inakuja ni namna ya kuweka mpira wavuni. Nafikiri kwa mastriker wa leo ambao wameanza wote wamecheza, Steven Desse Mukwala na Ateba, lakini wameshindwa kuwafaidisha Simba kwenye nyakati kadhaa. Lakini Kibu Denis, cross ambayo imepigwa na Jean Charles Ahoua, moja kati ya wachezaji ambao hawana mambo mengi ndani ya uwanja, lakini wanachokifanya ni kuhukumu makosa ya wapinzani. Fauro safi anaweka mpira wavuni, Kibu Denis wa kichwa. Nafikiri kwa mabao mawili ambayo ameyafunga leo, kwanza imempunguzia ile pressure na shauku ya kutaka kuweka mpira wavuni, kwa sababu wakati mwingine pia mchezaji ukiwa unaandamwa na pressure, kuna wakati hata ukitaka kufanya maamuzi kuwa unahisi nitakosea. Kwa hiyo kitendo cha yeye kufunga mabao mawili leo, kwanza nafikiri kwake ni kitu kizuri, na imani ataendelea kuwa na huo mwendelezo, kwa sababu tayari kama ni shida ilikuwa ni kuweka mpira wavuni ameweka. Shida inayobaki ni kuwa na mwendelezo wa hiki ambacho amekianzisha. Nafikiri kwenye hii michuano hadi hivi sasa ana bao 3. Kwenye mechi ya kwanza ya Ahli Tripoli aliweka mpira wavuni na leo ameweka kwa mabao mawili, mabao ambayo Simba walikuwa wanayatamani. Unajua kuna ile bao ambalo unafunga lakini timu inaongoza, lakini kuna yale mabao unafunga kabisa timu imeshatanguliwa akasawazisha. Timu inahitaji bao la ushindi la kuwapa pointi 3, anaweka mpira wavuni. Kwa hiyo ni furaha kubwa kwa mchezaji kuona unafanya kitu muhimu ambacho timu, uongozi, mashabiki wanakihitaji, inakuwa na faida kwako kuweza kurudi kwenye confidence ya kwanza kujiamini. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hadi hivi sasa yuko kwenye wakati mzuri. Na ameanza mchezo mzuri kwa sababu leo hakuwa na mambo mengi sana, labda mikimbio, lakini alichokuwa anakifanya ni kujiposition kwenye maeneo pale ambapo timu haina mpira ulikuwa unamuona anarudi kuongeza nguvu, lakini pale ambapo timu ina mpira unaona namna ambavyo alikuwa anafanya movement nzuri. Nafikiri ni wakati mzuri kwa Kibu Denis, na hivi sasa ameanza kufunga. Kwangu mimi kama Yusufu nafurahia kuona mchezaji ambaye unazungumzwa lakini unachukulia kama changamoto, kwamba ni changamoto ya kazi, na kinachofuata ni kuwapa kile ambacho anakihitaji.
Kiwango uwanjani dakika 90 watu wameangalia mpira, lakini ukiangalia kwamba mashabiki wa Simba sasa hivi wamekuwa kama hawaridhishwi sana na namna ambavyo timu yao inacheza. Ukiangalia hata katika mchezo dhidi ya Bravos hapa Simba alishinda, lakini mashabiki baadhi walikuwa wanazungumza wazi kwamba hawakufurahia Simba ilivyocheza. Lakini hata kwa mchezo wa leo pia mashabiki wanatoka kabisa wanakuambia tumeshinda, lakini hatujafurahishwa kwa namna ambavyo Simba inacheza au tumecheza. Unadhani kitu gani ambacho kinaikwamisha Simba ile ambayo ilikuwa imezoeleka Simba kucheza kimataifa, mgeni akija hapa anapelekewa moto kweli kweli, lakini sasa hivi watu wanaona Simba ya tofauti?
Nafikiri ni quality. Quality ndo inakosekana, kwa sababu unaona idadi kubwa ya wachezaji wengi wa Simba, wengi wao kwanza ni mara yao ya kwanza kucheza kwenye klabu ya Simba, lakini wengi wao pia ni mara yao ya kwanza kucheza kwenye michuano ya kimataifa. Wengine hata kama wamewahi kucheza sio kwa huo mfululizo ambao utawataja kama kwa kina Mohamed Hussein, kina Shomari Kapombe, lakini kuna kina Jean Charles Ahoua, Deborah Fernandez Mavambo, Christian Leonard Ateba. Ni kweli wamewahi kucheza huko ambako walikuwa, lakini je, walikuwa na mwendelezo? Kuna wakati unahitaji experience. Experience tu, ule uzoefu wa mchezaji kuona.
Kwa hiyo experience ndio inawatesa wachezaji wa Simba.
Yes, inawatesa, na unaona wanateswa na vitu vingi, kwa maana wanateswa na kukosa experience, wanateswa na ubora wa wachezaji. Hivyo ndio vitu viwili ambavyo hadi hivi sasa bado ni changamoto kwa Simba. Experience, kwa maana hii leo unamuona Chasambi anaanzia nje, Barua anaanzia nje, sio kwa sababu ni mchezaji mbaya, lakini kuna wakati kocha anahitaji uzoefu.
Daraja la mchezaji, nini ambacho amewahi kukifanya kwenye mashindano husika, hicho kocha anakihitaji. Mbili, anahitaji hiyo quality ya hali ya juu kwamba mchezaji ambaye ameanza basi warao ambaye anaanzia benchi au anamfikia kwa kiasi fulani. Hivi sasa si ngumu sana tumtoe.